Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Hapo nyumbani ningependa ni kuwakaribisha katika risala hili la neema ambalo tuko hapa katika ibada pamoja na wewe. Majina yangu naitwa Askofu Ratory wa Ratory wa kanisa la The Chosen Christian Church International. Tuko hapa Nakuru, Kenya. Ningeomba tusome in the book of John chapter 8. We are reading from verse 31 through 38. And this is what the Bible says. Then said Jesus to those Jews which believed on him, If ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. They answered him, We be Abraham's seed, and were never in the bondage to any man. How sayest thou, ye shall be made free? Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committed sin is the servant of sin. And the servant abideth not in the house forever, but the Son abideth ever. If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. I know that ye are Abraham's seed, but ye seek to kill me, because my word hath no place in you. Verse 38. I speak that which I have seen with my Father, and ye do what which ye have seen with your father. Baba, katika jina la Yesu, ningependa kusema ni asante kwa sababu ya siku hii ambayo umetupa macho ya kuona, umetupa masikio ya kusikia, ili Bwana tukaone ukuu wako. Katika jina la Yesu ninaombea ibada hii, wale ambao wanayotupata kule walipo. Naombea kanisa hili ambalo halina mipaka kule mlipo. Mungu wa mbinguni azushe neema ili masikio yako yakasikie usia wa Bwana. Ninaweka kila kitu mikononi mwa Mungu, nikitangazia anga hii ya kwamba maombi yetu itakubalika na neema yako itafanya kazi kwetu usiku na mchana. Nakemea mkuu wa anga, maroho za kuzimu, mbinu zote za ibilisi nazitia mbaroni katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tutawale, tusaidie ewe Mungu na utupiganie. Neema yako na uwepo wako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. And all the children of God say amen. Basi leo hii ninaenda kufundisha kuhusu how to receive answers to your prayers, jinsi ya kupokea majibu ya kile ambacho umekiombea ama kile umekiaminia. Kwa muda mrefu mno nimezungumza kuhusu applying a spiritual force, kutumia nguvu za kiroho pale ambapo umekwama, pale ambapo mambo yako haiendi sawa, pale ambapo unaona kabisa hauna mbele wala nyuma. Na nikasema ya kwamba maisha haya, there are things in our lives that demand a spiritual force. Kuna vitu ambavyo haviwezi kutumika tu na haviwezi kutendeka unless ujue ya kwamba this thing is spiritual and I have to apply a spiritual power. Amen. Na kwa hivyo wakati ambapo unapoomba, What is the right time for you to receive answers? Or how can you receive your answers? Or how can God answer your prayers? That's the question. Kwa sababu mara nyingi we pray and yet we don't prepare ourselves to receive what we have been praying for. There are people who have done a lot in the kingdom, but the problem is when God wants to bless them, when God wants to answer them, they don't know when to receive, how to receive, and how to go about it. That's why today I just want to teach you how you can receive the answers to what you have prayed for. Unawezaje? Biblia inasema haya ni maneno ya Yesu. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba Wayahudi waliomwamini. Remember, ni Wayahudi waliomwamini. Kuna mambo mengine hayaambiwagwi watu ambaye hawako katika ile sako. Kwa hivyo lazima uamini. Na Biblia inasema, then said Jesus to those Jews which believed on him, if you continue in my word, there must be continuity. Lazima kuwe na kuendelea. If you continue, if you continue in my word, then are ye my disciples indeed. Kile kinachofanya sisi kuwa wanafunzi wa Yesu ni kuendelea kwa neno. What does the word of God say about my life? What does the word of God say about my business? What is God saying about this situation I'm passing through? If you continue in my word, then ye shall be my disciple indeed, which means they are fake disciples or seasonal disciples. Kuna watu ambaye Mungu hawajaamini, anga bado haijawaamini kwa sababu sio watu ambaye wanaendelea. Lazima uendelee kwa neno la Mungu. Mambo yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, lazima uendelee kwa neno la Mungu. Kujiuliza ya kwamba Mungu anasema nini mambo haya yanayopitia. Shida ambayo imekuwa ni ya kwamba watu wengi wanaangalia marafiki zao, wanaangalia watu wamesoma na wao, wanaangalia majirani zao, lakini ni wachache ambao wanaweza kungojea na kuendelea katika neno la Mungu. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini ya kwamba if you continue in my word, if you continue in my word, because my word is life, my word, neno langu ni uzima, neno langu litaregesha kile ulichopotea. Kwa hivyo there must be continuity. Sio leo unaamini neno, kesho unaamini vitu vingine. Leo unaenda kanisani, kesho kutwa unaenda haujui kile unachofanya. There is a continuity. Watu ambaye hawataki kuendeleza ni ngumu sana kufaulu katika maishani mwao. Kwa hivyo kuna watu ambao wangekuwa wamefuatizia masomo haya tangia tuanze mpaka leo, they would be here receiving their answers to their miracles. But because they have cut off, hawataki kuendelea, na ndio maana watu wanaangamia. Akasema, if you continue in my word, then ye are my disciples indeed. Continuing in the word. Then verse 33, that's our key verse, 32. Inasema, and ye shall know the truth, and the truth shall do what? Make you free. It is what you know that can make you free, not what we know, what you know. And if you know the truth, the truth shall set you free. Amen. An answered prayer demands some truth. You need to know the truth. Kwa sababu yale mambo unayaona, it is not the real life. Huku naomba, huku shetani anakuambia hautafaulu. If you know the truth, if you know the truth, and if And ye shall know the truth, and the truth will set you free, will make you free. Kwa hivyo hapa tunajua what makes people free is the truth they know. Amen. Hallelujah. Mwambie, inua mikono yako, sema, Baba wa mbinguni, nisaidie nijue ukweli. Amen. Maombi haiwezi kujibiwa kwa mtu ambaye hajui ukweli, ya kwamba nimeomba na ukweli unasema Mungu anajibu. Kwa hivyo ukiwa tu mtu wa kubahatisha inakuwa ni mazoezi, lakini wakati unapoomba and you are serious and you know the truth and you know what you are praying for and expecting your answer, then God will answer your prayer. The Bible says you shall know the truth. Amen. You must know the truth. Number one, you must know the truth about God and what you have asked for. Know the truth. Ili upate jibu ya maombi yako, lazima ujue the truth about God. Mungu anasemaje? Hali ni ngumu, lakini Mungu anasemaje katika hali hii? Mungu anasema it shall be well. Mungu anasema with me it is possible. Amen. Knowing God can lead you to the answered prayer. You need to know God. Usijue shetani kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Hakuna majibu Mungu hawezi jibu. Hakuna sehemu Mungu hawezi enda. Kwa hivyo ukitaka majibu yako yajibiwe, point number one, lazima ujue Mungu. Do you know him? Do you know him? Je, unajua Mungu? Na je, unajua anaweza kukujibu? Na je, unajua anaweza kuondoa katika hali ulipo? Je, unajua ya kwamba you have applied enough force kiasi ya kwamba unangojea jibu? Number two, you must be a believer who believes success. Maombi haijibiwi kwa mtu ambaye anatarajia kushindwa, kwa sababu Mungu sio mtu wa kushinda, wa kushindwa. Kitu cha kwanza, kama unaomba maombi, if you apply a spiritual force, lazima uwe muumini unayeamini kufaulu, ya kwamba nilichokiombea Mungu atanijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. May the Lord answer all your prayers in Jesus' name. I'm saying may the Lord answer all your prayers in the name of Jesus. Amen. Maombi yako yote yatajibiwa. That's the truth. Hallelujah. You must believe. Be a believing believer. You must believe that you have prayed successfully and God's success is coming your way. You must believe. Kama umeombea pesa, amini umepata pesa. Hallelujah. Kama umeombea success, amini you are successful. Kama umeombea kupata promotion, amini you are promoted. No matter what happens. Wewe you are just waiting for a manifestation, but the answer has already been answered. Your prayer has already been answered. Be a believing believer. Hallelujah. Must believe that you have prayed successfully and God's success is coming your way. Mark chapter 11 verse 24. Inasema, therefore I say unto you, whatever things whatsoever ye desire, when ye pray, believe that you receive them, and ye shall have them. Believe. For you to be a good recipient, you must believe. Believe first, and then you shall receive them. Amen. Ukiamini, wewe usingoje the last result. No. Kwanza you believe. Do you believe? Be a believing believer. Amen. Yesu anasema chochote unachotamani omba. Amen. Apply a spiritual force.
That is what we have been doing. We have prayed for this land. We have prayed for our families. We have prayed for our businesses. And God must bless us in the name of Jesus. Believe that you are successful. Believe that your prayer has been answered. Believe that nothing is impossible with God. Believe. Yesu mwenyewe ndiye anasema, if you pray, believe. Say, I believe. Sema kwa sauti, I believe. Tungekuwa na watu wa kuamini, tungekuwa tuko mbali. Maana mimi nikisema you are blessed, you believe. Unasema I believe in the name of Jesus. That's why we say amen after every pronunciation, after every declaration, we always say amen because we believe. And believing believers, they are very hard people to preach to. But those who believe, they can easily receive. Amen. Because your work is to receive. You don't need to struggle. If God has said you are blessed, you are blessed. And what God has blessed, no man can curse. Amen. What God has lifted, no man can pull down. You are beyond human's plans. God has blessed you. Believe in Jesus' name. Whatever thing you desire, usitamani na kuangalia, usitamani tu na kumeza mate, you pray over it. Bwana Yesu asifiwe sana. You pray over it. Eh? Unatamani kuwa successful and you pray for success. Unatamani kuendelea and you pray for kuendelea. Unatamani kusonga mbele na unaombea. Then after praying, you believe. Amen. After believing, then you shall receive it. Lakini the problem ya kwamba watu wanaendanga mbele kupokea kabla hawajaamini. It will never work and it cannot work. First thing you do what? You believe. Do you believe? I'm asking you, do you believe? Are you a believer? Are you a believer? If you are a believer, say, I'm successful. Amen. Hallelujah. You go, may the Lord bless you in Jesus' name. I am prophesying to believers only. May you prosper in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We first believe, then we receive. Amen. Believe you are blessed. Believe you are protected. Believe you are a child of God. Believe you are somebody in the kingdom. Believe you cannot be bewitched. Believe you are successful. Believe you are a wonder in the world. Believe you are a success. Amen. Whatever things you desire, pray over it. Usio unaona vitu tu unasema, nakitamani. No. Unatamani, when you go back home, you kneel down and pray over it. Amen. Hallelujah. So unaona vile watu wamekosa baraka zao kwa sababu wametamani vitu vingi, wamewish vitu vingi, ningelikuwa kama mtu fulani, and yet they are not prayerful. Stop playing and start praying. Amen. Mark chapter 11 verse 24. Therefore I say unto you, what things soever ye desire. Eh? Sisi tunatamani vitu vingi sana, si ni kweli? Watu tunatamani vitu vingi sana. Mtu asikudanganya ati hakuna mtu anataka maisha mazuri. Kila mtu hapa anataka maisha mazuri. Ni kweli si kweli? Haleluya. Kila mtu hapa anatamani kutajirika, kweli si kweli? Kila mtu hapa anatamani kuwa na maisha mazuri, kweli si kweli? True or false? Then pray over it and believe. And when you believe, you shall receive. Amen. Hallelujah. John chapter 17 verse 20. John 17 verse 20. What does it say? John 17:20. Neither pray I for this alone, but for them also which shall believe on me through their word. Pray for them Who shall believe in me? Yesu anasema. Miujiza haiji tu kwa sababu wewe unaenda kanisani. Miujiza haiji tu kwa sababu you are a child of a prophet. Miujiza haiji tu kwa sababu you are a wife of a pastor. Miujiza haiji tu because you are a husband of a prophet. No. Miracles inakuja kwa sababu ya kubelieve. Be a believing believer. Amini kile unachokiombea. Amen. Unaomba, Baba, naamini pesa iko na mimi nitakuwa milionea na niweke katikati ya billionaires katika jina la Yesu. Unaambia Mungu, watu wengine wakilala njaa, mimi sitalala njaa. Na unaamini. Key word here is to believe. Say I believe. Say 7 times. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Amen. Acts chapter 14:23. At the degree of your failure or failure you have experienced in life, success will never cease to exist. Haijalishi kushindwa, kuporomoka, kulia, kufaulu hakutawacha kuwepo. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Say I believe. Sema tena I believe. Sema tena I believe. That's a key word. Chochote utamanicho omba na amini na utapewa. Number 3, ukitaka maombi yako yajibiwe. Number 3, you must see your prayers answered. Believe and see. Lazima uone ya kwamba maombi yangu yamejibiwa. Sio kufikiria. You see it. You download it and you paste. Hallelujah. You see it. Eh? Amen. As far as a man seeth, that is where he shall be. You must see. Hiyo sasa kuona ndio tunaitaga imani. Kuna watu wanaomba lakini hawaoni. Wanaona giza. These are very high level teaching. Ya kwamba you can see, you pray and see. Amen. Unaumba vitu kwa anga. Whatever Adam gave a name, that name exists until today and tomorrow. What can you see? Amen. Ukiomba unaona nini? Mimi naona ukifaulu katika jina la Yesu. I can see greatness in you. Amen. Hallelujah. I can see a billionaire spirit coming your way. Amen. You must see. Lazima uone, sio kuomba tu. La sivyo utakuwa unapiga kelele. Omba na una download unaona. Amen. Unaombea success mpaka unaiona ikikuja. Hata ukiota unaona, unaota ukiona. Huwezi ombea kushinda alafu unaota unashindwa. No, you must see it. I can see greatness in your life in Jesus' name. I'm seeing I can see your greatness in your life in Jesus' name. Genesis chapter 13 verse 14. Genesis 13:14. And the Lord said unto Abraham, after the Lot was separated from him, lift up thine eyes and look from the place where thou art northward and southward and eastward and westward. Number 15. For all the land which thou seest, To thee will I give it, and to thy seed forever. Hallelujah. Ukiomba, ukiona, Mungu anakupa wewe na familia yako forever. For how long? For how long? How many years? What is forever? Forever is forever. Amen. What thy eye seest. Hey, what can you see? Stop seeing your 2-bedroom house. Stop seeing that confused house. Start seeing self. Contained house, not self-confused. What can you see? Lot alipoacha Abraham, ndipo Mungu. Kuna vitu lazima vitakuacha. Amen. Vikikuacha, Mungu anasema lift up your eyes. Lazima uone. Hallelujah. Uoga ukikutoka unataka unaanza kuona. As far as you see, that is how far God will take you. Amen. Wewe sio mtu wa kawaida. You are an international woman. You are an international man. You are an international preacher. Mungu akamwambia, lift up your eyes and see. Sometimes you need to see what you are praying for. Maana kile kule unachokuona, kiona hapo. Ndio maana naambiaga watu, toa mawazo yako kwa payslip, utakufa mapema. Toa mawazo yako kwa pesa uliye naye, utakufa mapema. Rusha neti yako in the deep sea. Amen. In the deep sea. Rusha in the deep sea. And the Bible said the deep calleth unto the deep. Amen. Muulize jirani yako, unaona umbali kiasi gani? Amen. How far can you see? I'm asking you, how far can you see? Very far, isn't it? The Lord shall give you. To you and your generation. Your people shall enjoy your success. I can see as far as you can see. Marabu Sakantama. Receive God's blessings in Jesus' name. Jeremiah chapter 1 verse 11. Jeremiah chapter 1 verse 11. This is what the Bible says. Moreover, the word of the Lord came unto me saying, Jeremiah, what seest thou? And I said, I see a rod of an almond tree. Then said the Lord unto me, Thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it. What are you seeing? You prayerful woman, you prayerful man, what are you seeing? Hallelujah. Usione kushindwa, ona kushinda. What you are passing through has nothing to do with the kingdom. Your father is rich. Ule mtoto mpotevu, Biblia inasema alikaa akasema, kwa nini niteseke na kwetu baba yangu wafanyikazi wanakula vizuri? Ona ushindi katikati ya shida na utashinda katika jina la Yesu. Amen. Wacha kuona kushindwa, ona kushinda. How far can you see and what are you seeing? Amen. I wish kila mtu angekuwa hapa this month, ungedeclare ya kwamba ninaanza kuona mema katika jina la Yesu. Unaona nini? If you can see it well, you will possess it. You will possess it well. Ukiona vizuri, utapokea vizuri. Amen. Hata ukiona mtu anatapatapa, usione ile kutapatapa.
Ona kuna kitu zaidi ya hiyo. Amen. Number, if you want to receive answers from God, number 4, always confess victory. Intercessors wengine wana roho mbaya, wanaonanga tu kushindwa, wanaongea na mtu ameshindwa kabisa. No, ona ushindi, confess. Confess. Can we stand? Tutaendelea kesho. Hapo nyumbani unaweza kupata jibu ya maombi yako. Nyinyi ambaye mko hapo mlipo, mimi naona tunakuja Mombasa. Naona Mombasa KNM TV naingia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona kila mji Mungu anatusaidia kuingia. Simama kwa miguu yako. Say, Oh Lord, my God, my Father, answer my prayers. Say, my Father, my God, I can see victory. Say, victory belongs to me. In the name of Jesus. Hallelujah. Na kunena mazuri katika jina la Yesu. Inua sauti yako, anza kuomba na kunena mazuri katika jina la Yesu. Mungu anayotendea watu haki akutendee. Mungu apate kukujibu maombi yako kule umbali unapoona. Hebu Mungu akupe iwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza katika anga hii ya kwamba Wakenya na nchi hii na Afrika tutaacha kuona kushindwa kwetu, tutaacha kuona umaskini, tuanze kuona ya kwamba Afrika imebarikiwa, kwamba Jehova Afrika inaenda kusambaza wahubiri dunia mzima. Tunaona miaka ijayo ya kwamba Afrika itakuwa na revival katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaona revival, tunaona revival katika ulimwengu wa anga. Natangaza revival katika jina la Yesu. Baba, natangaza restoration. Kuna watu in advance wamepata kutoa sadaka ya restoration, wengine wametoa sacrifice zao kwa sababu wameona ushindi, wakasema tukitoa sadaka in advance Mungu atajibu maombi. Baba, nakushukuru kwa sababu wameona ushindi wao, nakushukuru kwa sababu wameona uponyaji wao, nakushukuru kwa sababu wameona promotion yao katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amefanya jambo akitarajia mkuu, Baba, wacha itendeke katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya kushindwa. Naombea wainjilisti Baba wainue, naombea wachungaji wainue, naombea mareverend wainue, naombea maaskofu wainue, naombea maapostles wainue katika jina la Yesu. Natangaza kwa anga ya kwamba maombi yatajibiwa. Baba, hichi ndicho kipindi cha kufufua biashara za watu wanao. Baba, wasaidie, wasididimie, bali wasonge juu kwa jina la Yesu. Kile ulichopoteza Mungu akurudishie, kile ambacho kilikukwepa hebu Mungu akupe leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena uregesho kwa anga. Hebu Mungu akuponye, Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima, Mungu akupe uhai. Receive the power of restoration and the anointing to restore and the grace to restore what you lost in the mighty name of Jesus. I speak blessings in your life in the mighty name of Jesus. May the Lord Bless you. May the Lord protect you. May the Lord be with you. I speak blessings in your life in the mighty name of Jesus. May the Lord restore everything that you lost in the mighty name of Jesus. May the Lord bless you. I speak blessings in the spiritual realm. Receive your healing in the mighty name of Jesus. Maseke talabo santa. In the name of Jesus. Na nena baraka. Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu awe pamoja nawe. Ninaona ushindi waja na baraka za Bwana zaja. Receive it in the name of Jesus. Receive your restoration. Receive your healing. Receive your protection. Receive in the name of Jesus. Na kunena baraka sasa na hata milele. In Jesus' name we pray.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu.